Somo la vipimo la sita tutaona random blood sugar ikipanda maana yake ni nini? Random blood sugar. Random blood sugar. Ukipima sukari muda wowote ukiambiwa imepanda, je, ni kisukari moja kwa moja? Tutajifunza hapo mbele. Pointi ya kwanza, tufahamu kwanza random blood sugar ni nini? Ni kipimo cha sukari kinachopimwa muda wowote ule kwa siku, wakati wowote. Unaweza kuja asubuhi, unaweza kuja mchana, unaweza kuja alasiri, unaweza kuja jioni au usiku, muda wote kinapima. Hii kipimo kinaitwa random blood sugar. Si lazima uwe umekula au umefunga kula, vyovyote vile. Unaweza kuwa kula au unaweza kuwa umefunga kula kwamba hujala, vyovyote vile unaweza kupima kipimo. Jambo la pili au pointi ya pili, sukari ikipanda inaweza kumaanisha nini? Inaweza kumaanisha pengine una kisukari kweli, diabetes, lakini pengine inaweza kumaanisha ni pre-diabetes, hatua za mwanzo za kisukari. Lakini inaweza kumaanisha stress tu za maisha. Mwili ukiwa na mawazo mengi inaleta diabetes, inaweza kusababisha kupanda. Lakini kuna ugonjwa mwingine ambao unaweza kuathiri kisukari, tujifunze kwa undani hapo baadaye. Jambo la tatu, dalili zinazoweza kuonekana kuwa wewe una kisukari. Kiu sana, kiu mara kwa mara, moja ya dalili kubwa sana. Kukojoa mara kwa mara ni moja ya dalili kubwa sana. Kuchoka, mwili kuchoka, wakati wote kusikia kuchoka, kuchoka, kupungua uzito bila sababu yoyote ya msingi. Unakula vizuri lakini uzito unapungua. Hiyo pia inaweza kusababishwa na sukari. Lakini jambo la nne, kipimo kimoja hakitoshi kumaanisha una kisukari. Kama umepima tu mara moja ukaambiwa umepanda, basi ikamaanisha kwamba wewe una sukari. Hapana. Hivyo endelea kupima, pima tena na tena na tena, na fasting sugar, pima fasting sugar. Hii itakupa uhakika zaidi. Kuna kipimo tutajifunza baadaye inaitwa HbA1c. HbA1c hii inathibitisha zaidi kwamba wewe una kisukari, sababu kitachukua historia yako ya muda mrefu wa nyuma. Tutajifunza somo linalofuata. Kwa hiyo usihukumu kwa kipimo kimoja tu, fuatilia vizuri na mtaalamu wako atakusaidia. Basi tufollow kwa vipimo na afya zaidi. Usiache kushare na kucomment ili tushauriane hapo chini. Asante.